Asifiwe sana. Maandiko yanapata kutuambia ya kwamba kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Kuna kitu napata kujifunza hapo. Ni mimi yule mwinjilisti Samsoni, mtumishi wa Mungu, sauti ya mtu aliye nyikani pia. Ninapenda tena nikuletee injili ya nyakati za mwisho. Tuko katika injili ya malaika watatu, usisahau. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, akapasa sauti, akawahubiri watu wake habari njema, akawahubiri watu habari njema wakaao juu ya nchi. Yesu atusaidie sana. Kabla ya yote nataka nimshukuru Mungu na tukaendelee na muda wa kadiri Roho wa Bwana atakavyotuongoza tukapate kujifunza na kuamrishana tena zaidi. Namshukuru Mungu nikiwa hai, nikiwa na mzima na injili aliyonipa ninaendelea kuihubiri, wala hatukati tamaa. Kwa hiyo wewe nakupa jukumu moja tu, endelea kuiombea injili ya nyakati za mwisho ambayo tumeendelea nayo. Nimepewa injili moja tu ya kuamsha wewe uliyelala utoke usingizini, utoke usingizini, maana mwana wa Adamu anarudi, parapanda italia muda wote ule. Basi nimshukuru Mungu, Bwana wa majeshi, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mamlaka, nilibariki jina lako tena kuliinua sana, maana una nguvu na unastahili. E Mungu Emanueli, nakushukuru kipindi hiki tena na kuomba neema yako isipunguke juu ya watazamaji hawa. Kawabariki wote wanaofuatilia kipindi cha mlipuko wa injili ya mwisho. Bwana Yesu kawabariki na kuwaokoa na kuwatoa kwenye mkono wa adui, wakapate kusikia sauti yako, wakapate kuisikia sauti ya malaika watatu anayelia usiku na mchana, na kuwahubiri mataifa habari njema kwa habari ya injili ya milele, katika jina la Yesu. Mungu, ninakukaribisha utuongoze tena wewe upendavyo wewe, katika jina la Yesu, amen. Basi wana na binti za Mungu, tuanze na kitabu hiki hapa, kitabu wa Korinto wa kwanza 16 mstari wa 13. Nimekusomea hapo mwanzo. Maandiko yanapata kutuambia hivi: kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Anasema kesheni, fanyeni kiume, msimame. Kwanza akasema kukesha, alafu mnapokesha, unajua unaweza ukakesha, lakini ukakesha bure. Ukakesha kwa sababu tu mtu amekwambia twende tukakeshe. Unakesha kwa sababu amekwambia tu mtu, wewe umekuwa mvivu wa maombi bana, twende bana tukakesha. Unaenda tu kukesha kwa sababu Joshua amekwambia, kwa sababu nabii amekwambia. Sikia, baada ya kukesha Bwana anasema hivi, unapokesha uwe na haya mambo mawili, na gombo usisinzie wala kulala.
Ndio. Ndio.
Anasema hivi, kesheni, simameni imara.
Ndio.
Unapokesha hakikisha unasimama imara na kuyatii yale mapenzi ya Mungu, na unatii yale mambo ambayo umekuja kujifunza.
Ndio. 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 Ndio.
Tumekuja kujifunza kwa Kristo ili tuwe na nguvu zaidi ya kuendelea, ili tuwe na power ya kupasa sauti zetu na kuwahubiri mataifa habari ya ujio wa Yesu.
Ndio. Kweli. Ndio. Sema.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo akasema kesheni mkasimame.
Ndio.
Anasemaje? Ngoja tumsome huyu Bwana. Kesheni, simameni imara katika imani. Yaani kesheni na msimame imara katika imani. Imani ipi? Maana yake nazungumza na watu waliompa Bwana maisha yao, waliompa Yesu maisha yao kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Ndio.
Bwana anatuambia hivi, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Yaani unapoingia kwenye kukesha, unapoingia kuomba, unapoingia kumtafuta Bwana katika kweli, maana yake simama imara katika imani.
Ndio. Ndio.
Imani ipi? Imani ya kweli, ambayo imani ya Mungu, imani ambayo kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Ndio. Ndio.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu wa aina yoyote ile.
Wafundishe Baba.
Yesu atusaidie sana. Sikiliza sasa, nikusomee maandiko vizuri kabisa, utapata kunielewa.
Ndio.
Maandiko yanatuambia hivi, aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi. Je, ili andiko ni uongo? Hivi ngoja tuliangalie ili andiko kwanza. Ili andiko liko katika kitabu cha Yohana. Nataka nikufundisha kitu kidogo hapo uelewe. Unapokuwa ukikesha, unapokuwa kwenye maombi, uwe unasimama na ahadi kabisa. Mungu, ni kweli nimekuja kukesha pamoja na wewe siku ya leo. Ikiwa usiku wa manane nimeacha usingizi na kila kitu, na hii baridi inapoendelea, nimekuja kukutafuta wewe. Lakini kuna dhambi ya chuki inanisumbua, lakini kuna dhambi ya wivu ndani yangu, kuna dhambi ya zinaa ndani yangu, Kuna dhambi ya asili inanisumbua, kuna dhambi ambayo nimelisi inanisumbua ndani ya moyo wangu, inanifanya, inanipunguzia mwendo wa kuendelea, inanipunguzia mwendo wa kuendelea mbele katika safari ya kwenda mbinguni.
Ndio.
Ndipo unaweza ukawa na mamlaka ya kumwambia Bwana, mbona Yesu Kristo anasema kwamba waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi? Je, hapo Mungu anaposema waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi, hilo neno ni kweli kabisa, ila neno la Mungu linatenda kazi kwa wale waliaminio. Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na kutafutia hiki kitabu hapa uweze kuelewa. Ni kitabu cha Yohana, Agano Jipya. Kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza na ile sura ya 5 mstari wake wa 18. Tusome haya maandiko kidogo. Niko usiku, ndo maana sauti yangu leo nimejibana na mimi nitulie. Siongee kwa sauti kubwa leo. Jifunza kufundisha sasa hivi pia. Maandiko yanatuambia hivi. Maandiko yanatuambia katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Bwana wa majeshi anasema hivi, sikiliza kwa makini. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu amgusi. Napata kitu mimi kidogo hapo. Anaposema ya kwamba aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, bali hujilinda na wala adui amgusi. Manake kumbe Mkristo wa kweli kabisa